Leo hii sisi tunazindua programu hii hapa jiji la Tanga kwa niaba ya wilaya zetu na halmashauri zetu zote. Mtatambua kwamba mikopo hii ilisitishwa kama alivyoeleza afisa wetu wanashirika na masuala ya mikopo katika ofisi ya mkoa, lakini kuanzia sasa kama ambavyo ilikuwa kiutaratibu, mikopo ile ilisimamishwa, lakini michango ilikuwa inaendelea kutolewa, kuwekwa. Na hivi sasa dirisha la mikopo limefunguliwa kwa mkoa wetu rasmi, na jumla ya makusanyo kwa mkoa mzima ni bilioni 8 na milioni 895 laki 1 na 75 na 479. Sasa hizi fedha tayari zimeshaanza kukopeshwa. Nimeelezwa pia halmashauri ya jiji la Tanga, ambapo ameeleza mstahiki meya hapa, lakini pia na katibu tawala kwamba kuna vikundi 315 ambavyo ndivyo vimekidhi vigezo kati ya vikundi 586 ambavyo viliomba, na jumla ya shilingi bilioni 2 na milioni 659 laki 247 na 803 zimeidhinishwa kwa ajili ya kukopeshwa katika vikundi hivyo 315, ambapo wakina mama ni 185 na hivi vitakopeshwa bilioni 1 na milioni 200. Lakini vikundi 106 vya vijana vitakopeshwa bilioni 1 na yenyewe na milioni 200, na vikundi 24 vya watu wenye ulemavu vitakopeshwa shilingi milioni 258 na laki 7. Sasa naomba tupige makofi. Lakini sasa hapa niendelee kusema tu kwamba halmashauri ya jiji mkafanye kazi kushirikiana na chama cha watu wenye ulemavu, elimu iwafikie ili maombi yaweze kupatikana na tuweze tukakidhi vigezo vya 2% kama ambavyo sheria inataka. Kwa hiyo nina imani na najua, kwa sababu utaratibu ni kuomba kupitia kwenye mfumo. Kuna wenzetu wana changamoto ya kuona, kuna wenzetu wana changamoto ya usikivu, lakini kuna wenzetu wana changamoto zingine ambazo zinaweza kuwafanya ugumu kuweza kuomba kwenye mtandao. Tuwe na timu ambayo itakwenda kukutana na vikundi mbalimbali vya walemavu kuwasaidia, na kupitia kwenye kata zetu maombi yao yaweze kuchujwa, na imani tutaweza kufikia lengo la ile 2%.
Fedha hizi sio za sadaka, yaani sio sadaka lawe, mwenye kupata apate na mwenye kukosa akose. Hapana, fedha hizi ni fedha zilizotolewa na serikali kwa maslahi mapana ya kuwawezesha kiuchumi wananchi wa Tanzania, hususan katika mkoa wa Tanga na jiji letu la Tanga, ili utoke kwenye hatua moja ya kimaisha kwenda kwenye hatua nyingine ya kimaisha yenye ufanisi na tija zaidi. Kwa hiyo hili naomba mulelewe. Lakini kubwa zaidi, Dr. Samia ameanzisha mabadiliko kwenye mikopo hii, na lengo ni kutaka kuona tija ya mikopo hii. Yaani sichukuliwe mikopo hii kama ni swala la kawaida, unakopa unarudisha, unakopa unarudisha, unakopa unarudisha. Afisa maendeleo ya jamii kama mmemsikia anasema kuna graduation, yaani kuna kufikia tamati. Hili naomba wananchi wa Tanga mulielewe, kuna kufikia tamati. Sasa utafikiaje tamati? Ni kwamba mkikopa muwe na mipango mizuri ya mikopo na mipango mizuri ya utekelezaji ya mikopo yenu, ili mkaweze kuleta tija katika shughuli mnazozifanya. Na ukikopa mara ya kwanza, ukirudisha utapewa tena mara ya pili, watakuassess watakupa tena mara ya pili, ukirudisha watakuassess watakupa tena mara ya tatu. Sasa inatakiwa ndani ya mara ya tatu basi ukirudisha tuachane na wewe. Si umeelewa hii? Ukirudisha kwa mara ya tatu watakiwa serikali sasa iachane na wewe. Maana yake msije mkaja mkasema hatukuambiwa, au sio kaja ukasema nimenyimwa mkopo, wakati ushakopa mara tatu, kuna mtu hajawahi kukopa hata mara moja. Tutakuwa hatutendi haki Kuendelea kukurudishia wewe mkopo kila siku, hali ya kwamba kuna Mtanzania mwingine, kuna mtu wa Tanga mwingine, mwananchi mwingine hajawahi kukopeshwa na serikali yake tukufu hata mara moja. Tumeelewana eh? Kwa hili muelewe hivyo na muwaonee huruma wananchi wenzenu, ili watu wote tunufaike na mikopo hii, kwa sababu wote wa Tanzania tuna haki sawa. Dr. Samia oye!